It's Throwback Thursday Anthem, TBT Anthem, my neighbor. Hii hapa ni Simulizi NaSauti SNS. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Jan Man with the Magic Voice. Leo kwenye TBT Anthem naishusha MIRROR kutokea kwa Lil Wayne pamoja na Bruno Mars. Hii ni bonus track kutoka kwenye album ya Carter 4 kutoka kwa Young Money Boss Lil Wayne. Hii single ilitoka rasmi Septemba 13 mwaka 2011. Single hili liliweza kulijenga jina la Lil Weezy, Lil Wayne in positive way na kujiongezea mashabiki zaidi. Na hii ni kutokana tu na aina ya sound iliyotumika kwenye hili single, uandishi, lakini pia chorus kali kutoka kwa Bruno Mars, ikifanya single kuwa ya ajabu positive sana. Ukizungumzia single kutoka kwa Lil Wayne ambazo zilichukua nafasi kubwa sana, airplay ya kutosha kupitia radio and TV stations, lakini pia mitaani, hili single lilikuwa ni emotional sana kutoka kwa huyu jamaa, na ni moja ya single ambayo jamaa kutumia nguvu kubwa sana. Yani tushazoea Lil Wayne wanachanika mbaya mbovu kwenye ngoma zake, but kupitia hili single jamaa aliweza kuswitch na kuweza kutengeneza chemistry tamu kati yake yeye, yani Lil Wayne pamoja na Bruno Mars, na kitu kilivyotoka kikaa ni cha ajabu positive. Verse kupitia hili single la MIRROR linazungumzia kushuka kimaisha kwa Lil Wayne, Lil Wayne alivyolelewa mpaka kukua, uwezo wa kujitambua, mambo ya nyuma ambayo jamaa aliyapitia, lakini pia na mambo mengine ambayo binafsi kutoka kwa Lil Wayne ameweza kuexpose kupitia hili single la MIRROR. And that the reality, my neighbor. Baada ya producer Lemon Owen kutengeneza beat kwa msaada wa Mike Curran kama assistant producer kupitia hili single la MIRROR, Owen kama mmiliki wa material pamoja na hili single kiujumla. Hili single alitengeneza beat and then akawa amemwita Bruno Mars kuweza kuingiza chorus. Sasa ngoma likawa halijakamilika, yani ngoma likawa ni beat pamoja na chorus ambayo ilifanywa na Bruno Mars. Raymond Owen kama mmiliki wa hili beat akaamua kutafuta baadhi ya wasanii kuweza kuwajaribishia, kuwapatia ili kuweza kuingiza verse. Artist wote ambao bwana Roman Owen alijaribu kuwapatia hili single kuweza kuingiza verse, wote walikataa. Alikuwa ni Nas, Drizzy Drake pamoja na mwamba Kanye West. Hao ndio artist ambao alipewa hili beat pamoja na chorus ya hii single ya MIRROR waingize verse, wakawa wamegoma. But fortunately Lil Wayne alivyopewa nafasi kuweza kulisikiza hili single na kuulizwa kama angeweza kufanya kitu chochote, hapo hapo jamaa akamelielewa hili single na kuweza kulichukua moja kwa moja. Na huu ndio ukawa mwanzo wa kuletewa hit kutoka kwa Lil Wayne. Single inaitwa MIRROR alompa shavu Bruno Mars. Na hii ni bonge moja ya ngoma ambayo tumeisogeza leo kupitia TBT Anthem kwa sababu ina mamlaka yote kuweza kuwa hapa kupitia Simulizi NaSauti. And that the reality. Bwana Roman Owen, Philip Lawrence, Peter Hernandez pamoja na Lil Wayne ndio waliweza kutengeneza linki kwenye uandishi, and that's why single ilivyotoka liweza kutembea kwa kiasi kikubwa tu kutokana na uandishi ambao umetumika humo ndani. Siku zote tushaga tegemea tu Tanzania, siku zote wanasema unajua rappers huwa ni ngumu sana kumsikia na kuambia ameandikiwa mistari. Hii single imetoka lakini aliyehusika kwenye uandishi ni msanii fulani ama mtu fulani. Hiyo kitu huwa ni ngumu sana kuisikia. And mara nyingi huwa tunasikia kwa hao waimbaji, hao bana pua kidogo ndio tunasikia hivi vitu, lakini kwa rappers ni nadra sana. Nchini Marekani huwa ni kitu cha kawaida sana. Utamsikia Drizzy Drake sijui anatumia ma ghost writers kuweza kuandika ngoma, ndio maana mapini yote ambayo yanatoka yanakuwa ni makali. Kwa America hii kwao ni kama culture, kwa sababu kama ukitaka kitu kizuri link up na watu ambao unajua kabisa wana uwezo ambao kupitia wao mnaweza mkashare vitu positive na kitu kikatoka ambacho ni kizuri zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa unategemea ama vile ambavyo ungefanya wewe mwenyewe kisingekuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Mixing ya hili single la MIRROR lilifanywa na mwamba anaitwa Fabian Marshall akipewa shavu pamoja na mwamba mwingine anaitwa Gaz Uran. Na upande wa mastering hili single iliweza kufanywa na mwamba anayejulikana kwa jina la Brian Gardner. Audio ya hili single MIRROR, Lil Wayne featuring Bruno Mars iliweza kutoka rasmi Septemba 13 mwaka 2011 and video ya hili single ilitoka Januari 27 mwaka 2012. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hili single linapatikana kwenye album ya The Carter 4 kutoka kwa Lil Wayne, lakini pia ambacho kijuu kupitia hili single ni kuwa hili single kabla ya kutoka rasmi liliweza kuvuja Agasti 8 mwaka 2011, but official ilikuja kutoka Septemba 13 mwaka 2011. Kipindi cha nyuma kidogo hapa Tanzania tulianza kuexperience kitu kuona artist wanavujisha baadhi ya ngoma, yani ngoma unakuta ni kali but haiachii official. Utasikia anaanza kulalamika, oh, ngoma yangu amevujisha na nini, but hiyo ilikuwa ni sehemu ya kiki. Kwa nchini Marekani kitu pia inatokea. Hii ngoma ilivuja online, but nzuri haikuweza kusambaa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu walizuia, and official ikaja kutoka Septemba 13 mwaka 2011. Ili single kuanzia mwaka 2011 mpaka sasa hivi mwaka 2019 lina kama miaka 8, and on YouTube na views 572 mpaka sasa hivi. Ukiangalia ile video ya MIRROR ya Lil Wayne unaweza ukasema kama hajatumia nguvu kubwa, yani uwekezaji umekuwa mdogo kutokana tu na location ambazo wametumia, yani location ya hili single la MIRROR, Lil Wayne featuring Bruno Mars Hazijazidi tatu, but creativity ambazo zimetumika humo mzee, unaambiwa imetumia mkwanja mrefu sana, ili mradi tu kuweza kuleta kitu kizuri, kwa sababu single ilikuwa ni emotion. So director wa hili single ilibidi atumie creativity za kutosha kuweza ku catch up feelings, and that's why video ilivyokuja kutoka ikawa ni ya ajabu positive. Mwaka 2014 producer wa hili single bwana Ramon Owen alifungua kesi dhidi ya Lil Wayne kutokana tu na kwamba Lil Wayne aliweza kumpromise huyu producer wa hili single kuwa atamlipa dola za Kimarekani 91,000, but kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka 2014 hakuwa amemlipa kitu chochote, kitu ambacho kilipelekea kuweza Februari 15 mwaka 2015 mahakama ya Manhattan iliweza kutoa oda kwa Lil Wayne kuweza kumlipa huyu producer fidia dola za Kimarekani 100,000. Sasa ndo ushangae, yani ngoma ilikuwa na mafanikio makubwa, lakini Lil Wayne akaweza kuleta uswahili kupitia hili single. Hili single on Billboard, ukiachana tu kuwa alikuwa ni moja kati ya single ambayo ni kali sana na ni bora kutoka kwa Lil Wayne, but on Billboard halikuweza kushika nafasi ya kwanza. Hili ngoma on Billboard Hot 100 iliweza kushika nafasi ya 16 tu. Nafasi ya kwanza ya kuweza kushika kabisa. Ngoma ya MIRROR ya Lil Wayne featuring Bruno Mars pia ilikuwa certified platinum kutokana na mauzo ya kopi milioni 1 duniani, na huo ulikuwa ni msimu mzuri sana kwa bwana Lil Wayne. And this was TBT Anthem for today kupitia Simulizi na Sauti. Mimi ni Jacob Medekzedek, one who's attracting on the mic with the non PH. End of the story.